Ilele lile, hawa wageni wa kijijini, oh, hawa wageni.
Basi inatosha.
Oh. Unajua nini mpenzi? Mi ni mtu wa mazoezi sana. Hata nilivyokuwa da, ilikuwa kila siku lazima niende gym. Napenda sana kufanya mazoezi.
Ni kitu kizuri sana, lakini pia hongera kwa hilo.
Hali yako kwa sasa unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri kama unavyoniona, japo hali ya mama sio nzuri sana.
Pole. Nilikuwa nakuona unaendelea vizuri. Nilikuahidi kwamba nikifanikiwa kupata chochote nitakuletea. Nimekuletea kiasi kidogo cha pesa. Ninaamini itakusaidia.
Madam, asante sana, nashukuru maana umetusaidia siku ya leo, mimi pamoja na mama yangu. Sikutegemea haya.
Usijali, hakuna haja. Wake up. Wewe ni kama mdogo wangu. Naamini utakuwa sawa. Kidogo nina haraka, kwa hiyo sitaweza kumuona mama. Nitakuja kumsalimia kwa wakati mwingine. Lakini kuwa makini na uendelee kufanya mazoezi ili uweze kujifungua salama. Na pindi utakapojifungua tu, na mimi utarudi shuleni na utaendelea na masomo yako.
Shukrani, ufike salama.
Halo.
Sauda, habari?
Salama za kwako?
Ah, ndugu yangu, wale wanawake walikuwa wanasumbua kijiji, wale wanawake wenye barabara zito wakafanya ukaondoka hapa. Na washaondoka bwana.
Sikiza nikwambie kitu. Yaani hata kama Ngubula muondoka hapo, mimi siwezi kurudi. Yaani kwa sababu kwanza nimesha move on. Sasa hivi nina maisha yangu mengine tofauti na maisha ya huko. Afu kitu usichokijua, nimepoteza sana muda mwingi sana kwa huko. Yaani huyo mwanaume amenifelisha vitu vingi sana. Huwezi amini nimekuja tu. Nimeshafungua mpaka biashara. Sasa hivi na biashara yangu. Na sasa hivi nakopesha kopesha vitenge na genge.
Acha bwana. Ah, ndugu yangu, nadhani sasa ukirudi na hizo biashara zilizotengemaa na shemeji akisikia itakuwa
Karibu sana. Yaani mimi kiukweli habari za wanaume sitaki tena.
Na. Haya bwana, basi nikutakia siku njema ndugu yangu.
Basi sawa. Sawa, wasalimie wote huko, msalimie wifi yangu.
Mshauri, kiukweli bora hata nimekutana na wewe. Sikufiche mshauri, yaani hapa panawasha, panauma, yaani mpaka sielewi nifanyeje.
Sio kuwasha tu na wala sio kuuma tu, kunakoelekea kwa dalili ambazo nimeziona huko kwa babu kutakatika. Hivi wewe ni mtu gani ambaye haujihurumii afya yako? Wanasema kwamba mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Umekuja nyumbani kwangu, nimekushauri vyema, ukasema hauna pesa, nikasema basi isiwe shida, nimekuandalia dawa, lakini kuja kuichukua tu ukapuuza. Unaona madhara ya kupuuza wakubwa na kupuuza wahenga na kupuuza watu wazima yalivyokupata. Hicho ambacho kinaonekana kwako hapo sasa hivi ni maradhi ya zinaa yamekukuta. Waswahili wanasema kwamba mficha maradhi kifo mumbua. Ndio hayo sasa ambao unayaona.
Kiukweli mshauri, sikuweza kuja kuichukua dawa kulingana na matatizo yaliyokuwa yametokea tu nyumbani, ila bado pesa sina hata ya kwenda hospitali, na sielewi mpaka sasa hivi nitafanya nini ili niweze kupona. Mimi kikubwa unisaidie tu.
Twende hospitali sasa hivi, maana nikikuacha hapa sitokuona tena zaidi ya kuja kukutana na msiba wako. Tangulia.
Ndugu yangu, sichukui nafasi ya daktari, lakini naweza kutoa wazo zuri juu ya kile unachokipitia. Kila nikiangalia mazingira aliyofariki rafiki yako Duli, na alikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, na mchumba wako wewe ndiye aliyekusaliti na kutembea na Duli. Wakati huo huo Duli amefariki na virusi vya ukimwi. Nikiangalia kabisa haya mazingira yote hapa, bila shaka wewe pia ni mwathirika.
Hizo taarifa ambazo mmezisikia ni kweli kwamba mke wangu amenisaliti, ametembea na Duli ambaye Duli pia ni mwathirika, ni ukweli mtupu. Lakini Mungu amesimama upande wangu. Mimi sijaathirika na virusi vya ukimwi.
Naona unajifariji, si ndio? Hii inawezekanaje yani? Ufanye mapenzi na mtu aliyeathirika na wewe usipate virusi vya ukimwi. Hii inawezekanaje? Mbona nifanya mimi mtoto bwana?
Ni bahati kubwa sana kwa upande wangu. Haya mambo yapo yanatokea, lakini ni kwa bahati sana. Kweli nimeshiriki naye tendo mke wangu akiwa na virusi vya ukimwi, lakini sijapata. Na kwa uhakika zaidi nimeenda kupima hospitali. Wameniambia niko sawa, sina virusi vya ukimwi, niendelee kuitunza na kuilinda afya yangu.
Lakini mimi nimeshajua wasiwasi wako. Wewe unahisi labda ukiniambia mimi nitawaambia watu wengine. Mimi simwambii mtu yoyote. Wewe niambie tu ukweli, alafu mimi na wewe tutakaa chini tuone tunafanyaje.
Ni kweli inawezekana. Ila nakukumbusha ndugu yangu, ili jambo linatokea mara chache mno. Yaani ni mtu mmoja kwa watu 100. Kwa hiyo kuwa makini.
Ama kweli kwenye maisha kuna bahati. Na hii uliopata wewe inatakiwa mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana ni bahati ambayo mimi mwenyewe siamini kama kweli ipo. Lakini kama ipo basi kuwa makini sana.
Kiukweli mimi hapo nyuma nilikuwa na tabia mbaya sana. Nilijiunga na kundi baya, nikawa mlevi, mvuta bangi, nikawa sieleweki. Hapa ninavyokuambia, nyumbani kwetu hawataki hata kunielewa. Bado wanaamini mimi ni yule yule ambaye nilikuwa mlevi na ambaye nimeshabadilika, lakini hawataki kunielewa. Yaani sijui hata nifanyeje.
Pole sana, lakini nikupongeze kwa hatua ambayo umefikia. Unajua ni watu wachache sana ambao wanaweza wakakosea pia wakajisahihisha juu ya makosa ambao wameweza kuyakosea. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Hata mimi ningekuwa sehemu ya familia yako nisingeweza kukuelewa kirahisi kiasi hivyo, kwa sababu wao ni wazazi, wao ni walezi, wanaumia. Na nikwambie tu na kukutoa hofu, mimi nitaibeba hii dhamana ya kwenda kuzungumza na familia yako mpaka wakuelewe na watambue kwamba wewe umebadilika, umekuwa mpya.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo.
Winnie, Waswahili wanasema kwamba ujinga ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Nikiwa na maana kwamba kama umeamua kuacha mabaya yote, acha, usirudie tena, kwa sababu kosa si kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa.
Mama, ndio kama hivyo nilivyokuambia. Nampenda sana mwanao Chibu. Na natamani niwe naye leo hata kesho. Maana ni jambo ambalo namuomba Mwenyezi Mungu kila siku niweze kuwa na mwanao Chibu. Nakuomba unisaidie kwa hilo mamangu.
Usijali mwanangu, Chibu ni mtoto wangu mimi, na ni msikivu na ni mwelewa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimempata mtoto anayeweza kunisikiliza. Sasa kwa hilo limeisha, na isitoshe pia hata mimi mwenyewe umeniingia wewe moyoni mwangu. Lazima Chibu akuoe.
Nafurahi kusikia hivyo mamangu. Nitafurahi sana kama nikiwa na Chibu. Na kuahidi nitamtunza, nitampenda kama ulivyokuwa unampenda alivyokuwa mdogo.
Nimefurahi mwanangu kusikia hivyo. Kama unaweza kuja kumtunza mwanangu kama nilivyomtunza mimi, tashukuru sana. Mungu akubariki mwanangu.
Sawa mama, ngoja nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Usijali mwanangu, kusema ukweli mimi mwenyewe umeniingia kwenye moyo wangu. Nimekupenda kweli.
Asante mama yangu, msalimie Chibu.
Haya.
Haya, bye.
Haya, asante.
Mke wangu, yaani kiukweli kabisa mwenyekiti alichokifanya hiki kiukweli kanifurahisha sana. Yaani kuwafukuza wale ngubula hapa kijijini katika kazi aliyoifanya, hii ni kazi kubwa sana.
Mume wangu kiukweli amejitahidi sana. Yaani maana nina wasiwasi dukuduku limenikaa hapa. Kila kukicha wao, kila kukicha wao, mara wako huku, leo amemdandia huyu, leo amemdandia yule. Ah, hapana. Kiukweli mwenyekiti amejitahidi sana.
Kwanza unajua kipindi cha nyuma tulivyomchagua, yani vitu kwa vifanyi kabisa yani. Umeona? Ila sasa hivi ndipo anafanya kazi sasa. Ndio inavyotakiwa. Umeona? Ukichaguliwa na wananchi inatakiwa ufanye kazi kwa bidii.
Kwa sababu wamekuchagua wewe, wamekuona unafaa. Ndio hii ndio tunaitaka sasa.
Mume wangu bado unanifurahisha.
Sawa, tuondoke basi, maana si unajua tena mama. Sio kamkuta ameshaondoka kule.
Kweli, maana tumeganda hapa tunapiga umbea tena.
Haha.
Ah, mwanangu, nimekuita hapa, yani nimefurahi sana. Mwanangu amekubali kila kitu.
Asante sana mamangu. Kiukweli nimefurahi sana. Sina cha kukulipa. Zaidi ya Mungu ndo atakulipa.
Kingine pia, hata mimi mwenyewe pia nilivyokuona tu uliingia katika moyo wangu. Kwa kweli nilifurahi sana ulivyoniambia neno hilo. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana mkija kufunga ndoa.
Chibu, nimefurahi sana kwa kunikubalia ombi langu. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia. Lakini kuna kitu kimoja nahitaji kujua kutoka kwako. Uko tayari kuwa na mimi kwenye shida na raha?
Ndiyo, niko tayari kwa kila jambo. Na hii yote kwa sababu nakupenda tu Chibu.
Hawa mwanangu, nilijua Chibu hawezi kukataa kitu chochote kuhusu wewe nitakachomwambia mimi mama yake. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ndoa lazima itapita.
Oh, mjini walifukuzwa sababu ya umalaya, wametuletea magonjwa. Oh, hali mbaya, sio mkubwa mdogo, oh, hali mbaya. Oh, mjini walifukuzwa sababu ya umalaya, wametuletea magonjwa. Oh, hali mbaya,